Karibu kusikiliza masomo ya misa Alhamisi Septemba 7, juma la 22 la mwaka. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Mtume Paulo kwa Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza aya 9 hadi aya 14. Tangu siku tuliposikia habari yenu, hatukuacha kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima na ufahamu wa Roho wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi kwa kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Bwana aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Neno la Bwana. Somo la Injili. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Luka sura ya 5 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Makutano walipomsonga Yesu wasikilize neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia chomboni. Hata alipokwisha kunena, akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkavue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku huu kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akasema, Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Basi alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi. Akawaambia Simoni Petro, Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao. Neno la Bwana. Tafakari. Tukirejea masomo yote mawili yanatufundisha, tukianza na somo la kwanza, tunafundishwa pendo la Kristo ama ukombozi wa Kristo juu ya maisha yetu, kwamba Kristo alifanyika sadaka kwetu kwa ajili ya kutukomboa au kutufanya sisi kuwa warithi wa utukufu wa Mungu, ama kuwa warithi pamoja na Kristo, na pia tuingie katika pendo la Kristo ambalo Mungu aliyetuandalia katika ufalme wake, ama pendo lake. Katika yeye Kristo tulipata ukombozi, na katika yeye Kristo tulipata msamaha wa dhambi. Somo la kwanza linatufundisha sisi tukikaa ndani ya Kristo tutazaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Tunapokaa katika neno la Mungu tunaongezeka katika kimo cha maarifa na kumjua yeye, na pia tunazaa matunda zaidi na kuitenda kazi yake, na sisi tunakuwa na uwezo ambao Mungu anatujalia kwa kadiri ya nguvu na utukufu wake, na pia anatupa saburi ama uvumilivu na furaha pia. Na pia Kristo anatuingiza katika pendo lake kwa kutumia msamaha wake kutusamehe maovu yetu. Katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Tukirejea katika somo la Injili, Injili inaonyesha makutano walipokuwa wanamsikiliza Yesu au wanasikiliza neno la Mungu.
Yeye alikuwa amesimama kando kando ya ziwa Genesareti, lakini Kristo alikuwa anahubiria watu. Akatazama pembeni, kuna watu wanavua samaki. Aliona wahitaji wakiwa wametoka katika wanaosha nyavu zao, wamekata tamaa wakivua samaki zao usiku kucha na hakuna walichokipata. Pamoja na kueneza Injili ama kuwafundisha watu Injili ya kusikiliza, walikimsikiliza, lakini Kristo alionyesha ukuu wa Injili yake kwa kuonyesha kwa matendo pale alipowatazama wale watu waliokuwa wakivua katika lile ziwa la Genesareti. Akamwona Simoni Petro na wenzake wakiwa wanavua samaki. Basi Yesu aliona Simoni Petro, aliona wanafunzi wakiwa wamevua na nyavu zao, wamevua usiku kucha na asubuhi imekaribia, lakini hakuna chochote walichoambulia. Na baadaye Yesu aliwapa maelekezo, akawaambia, hata alipokwisha kunena akamwambia Simoni Petro, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Hii ni sauti ya Kristo kwetu sisi, ama sauti ya Kristo kwa wavuvi. Hawa wavuvi walitumia akili zao na nguvu zao kuanzia usiku kucha, lakini hawakupata kitu. Na inaonyesha Yesu alipowaambia lile neno kwamba wateke, ama akawaambia wateke mpaka kilindini washushe nyavu zao, hawa wanafunzi walitii lile neno. Walivyotii lile neno, tunamwona Simoni Petro anamwambia Kristo, anajitetea, Bwana, tumefanya kazi hii muda mrefu usiku kucha, na imekuwa ni kazi ya kutuchosha usiku kucha, lakini hakuna tulichokipata. Simoni Petro anaonyesha, anatoa maneno ya kukatisha tamaa, maneno ya kumwelezea Kristo kile alichokutana nacho. Anaonyesha kwamba hana matumaini tena, lakini Kristo alimwambia hayo maneno kwa kumwambia atweke mpaka kilindini, lakini Petro kwa kusikiliza lile neno la Kristo akamwambia, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa tunaona neno la Kristo linatumika kama amri kwa Simoni Petro kushusha nyavu. Petro alimjibu Yesu akamwambia kwa neno lake atazishusha nyavu, sio kwa maneno yake yeye. Kwa hiyo pia sisi katika maisha tunafundishwa kupitia neno la Mungu tushushe nyavu, ama kupitia neno la Mungu tunapokutana na changamoto tulitumie kama neno linavyosema, kwamba kama neno la Mungu linasema nitakuvusha, nitakupigania, nitakuokoa katika mwali wa moto, tulifuatishe neno, sio maneno yetu ama sauti zetu ndani ya nafsi zetu, bali ni neno la Mungu linavyosema. Petro alisimamia, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na sisi pia Mungu anatufundisha, unapopitia magumu, ukisoma neno la Mungu kuna mstari ukikutana nao, simamia ule mstari, mwambie Mungu, kwa neno lako naamini nitapita, au kwa neno lako naamini nitavuka katika hili jaribu. Lakini Petro aliposhusha kwa kutumia lile neno, nguvu ya lile neno, aliposhusha nyavu, walipata samaki wengi mno ambao hawakutazamia. Mwanzoni alikuwa na ameamini akili zake na ufahamu wake, maarifa yake aliyojifunza katika uvuvi. Huenda Petro alisoma labda masuala ya uvuvi, lakini elimu yake na ujuzi wake wa kuvua samaki haukumsaidia. Lakini tunaona neno la Mungu linatumika zaidi, limekuwa limepitiliza maarifa ya kibinadamu. Petro alipofuatisha neno la Mungu na akatii ile sauti ya Kristo, alipata samaki wengi na vyombo vilijaa vyote viwili. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno mno, samaki zaidi walivyokuwa wakitazamia, na nyavu zao zikawa zinaanza kukatika. Zilikuwa zinaanza kukatika kwa sababu zimezidiwa kiasi walichokuwa wanafikiri kupata, ama zile nyavu zilikuwa na uwezo wa kubeba samaki kiasi fulani, lakini samaki walizidi zaidi. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba Mungu, baraka za Mungu sio kama tunavyofikiria. Mungu akikubariki hakupimii baraka kama ni za siku mbili, anakubariki kwa moja kwa moja. Kama ulizani zitakuwa ni muda mfupi, neno la Mungu linakwambia Ongeza malango yako, maana Bwana amesema ataleta baraka zake au atajaza. Hii ni sawa sana yule mwanamke aliyekutana na mtumishi wa Mungu, nafikiri ni Elisha au Elia, alibaki na unga kiasi kidogo. Elia akamwambia nahitaji chakula, akampikia kwa ule unga. Akamwambia, Bwana, nimebakiwa na hiki na nimebaki na nile hiki mimi na watoto wangu tufe. Elia akamwambia, nipikie hiki ulichobakisha. Alipompikia, Mungu alifanya muujiza kupitia kile kidogo alichokuwa nacho kikaongezeka, na akapata unga ambao ulimsaidia kula zaidi alivyokuwa akitazamia. Pia sisi hapa tunafundishwa kwamba baraka za Mungu hazina kikomo na hazina kipimo. Baada ya hizi nyavu kuja au nyavu zao zikaanza kuonyesha hali ya kukatika, waliwapungia wenzao mkono, wakawapungia mkono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili. Kwa nini waliwapungia washirika wao katika chombo cha pili? Waliona baraka hii isiwe ya kwao tu, ila iwe ya wote, kwamba wale washirika wenzao wanahitaji pia wabarikiwe kulingana na hicho walichokutana nacho. Kwa hiyo Mungu anapokubariki wewe, unapaswa nao ufanyike baraka kwa wengine pia. Kama akina Petro walikuwa kwenye chombo namba 1, wakaona wamepata samaki, ikabidi wawapungie wale wenzao kwa ajili ya kushare nao ile baraka ama kugawana ile baraka au ile nafasi ama zile samaki ambazo Kristo alitengeneza muujiza. Waje wasaidie, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Baada ya kujaza vyombo vyote viwili, hali ya kuonyesha tena kutaka kuzama, sio kukatika, kuzama baada ya kujaa. Kwa hiyo pia mafanikio ya Mungu pia ni ujazo, ni baraka na yanafurahisha na yanatajirisha. Kwa hiyo baraka za Mungu zinatajirisha. Kwa hiyo Petro alivyoona muujiza huu akawa ameshangaa sana. Hakutegemea kwamba Mungu ama Kristo angefanya haya. Akasema, mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Maana alishikwa na mshangao. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anakubariki hadi unashangaa, mimi muovu imekuwaje Mungu mimi kunibariki? Kwa hiyo Mungu angalii maisha yako, au Mungu angalii huko ni wewe ni muovu au sio muovu. Kwa baraka za Mungu zikikujilia wakati wa majira yake, ukitii na ukamheshimu Mungu, baraka za Mungu zinakujia. Na unaweza ukishapata baraka za Mungu, ukirejea mstari, maana alishikwa na mshangao, na wewe pia unaweza ukapata mshangao, haya mambo yametokea kwa namna gani? Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwamba tunahitajika tumtumainie yeye na tulisikie neno la Mungu. Tufuatishe neno la Mungu linavyosema, kama hao walivyofuatisha neno. Petro akasema, kwa neno lako Bwana nitashusha nyavu. Na sisi pia kwa neno la Mungu tufanye kadiri ya maneno ya Mungu yanavyosema. Kwa hiyo Mungu anasema, Kristo anamwambia Petro, tangia sasa hautavua tu samaki, unahitaji uvue watu. Kwa hiyo Petro alizania tu, Simoni Petro alijua kwamba Bwana, mimi ni wa samaki, lakini Yesu anamwambia hapo nimekuonyesha tu mfano, unahitajika hapo ulipo sio sehemu yako, unahitaji iwe sehemu ambayo ni nyingine. Kwa hiyo Petro alizania wewe ni wa kuvua tu samaki. Kwa hiyo Kristo alikuwa au Mungu ametupangia vitu vikubwa zaidi tunavyoviona. Kwa hiyo katika maisha unaweza ukajiona sehemu hii, lakini sivyo. Mungu anavyokuona wewe ni tofauti na wewe unavyojiona. Wewe unaweza ukajiona mdogo, lakini Mungu amekuweka kwenye nafasi kubwa. Kuna sehemu kubwa Mungu amekuandalia. Cha muhimu na cha kuzingatia ni kumtumainia Mungu na kulitumainia neno lake na kuendelea kuzidi kusali na kumwomba Mungu apate kutimiliza kile alichokiumba ndani ya maisha yako, au ule wito ukapate kutimia na hatima yako ikatimizwe. Hata alipokwisha kuviringisha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Hawa baada ya kuona muujiza wa kufanikiwa, ni wachache wetu ambao wanaofanikiwa baada ya kufanikiwa wanamfuata Mungu. Wengi wanamwacha Mungu, hawaachi vyombo vyao. Hawa inaonyesha katika hichi ni mstari wa mwisho hapa, mstari wa 11, hata alipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Je, mimi na wewe tunapokuwa tumepiga hatua sehemu fulani, tunamwacha Mungu pwani ama tunaacha mafanikio pwani, tunamfuata Mungu? Tunapokuwa tumepiga hatua tukatoka kwenye tatizo fulani, tunamwacha Mungu au tunaacha mafanikio tunamfuata Mungu? Kwa hili ni swali la kujiuliza. Hawa waliviacha vyombo vyao, waliviviringisha kwanza wakavipeleka pwani. Baada ya kuvipeleka pwani wakaviacha, wakamfuata Kristo, wakamfuata Yesu. Kwa hiyo unapokuwa umefanikiwa usimsahau Mungu. Kama ulikuwa umefanikiwa usiache, kama ni ibada usiache ibada, kama ni kuomba usiache kuomba, kama ni kutoa sadaka usiache. Ila mafanikio yaache pwani kwanza, afu mfuate Kristo, baadaye uyarudie kama hao walivyofanya. Unaegesha pwani, hawa waliegesha. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Kwa mimi na wewe tunapokuwa tumefanikiwa ama tumepiga hatua sehemu fulani, Mungu anatufundisha tuyaache mafanikio pwani, tuyaegeshe, tusiape nafasi sana tukamwacha Mungu. Aliyetupa mafanikio ndo tunapaswa tumfuate. Hawa walikuwa na ujuzi wa hali ya juu, wakajua huyu aliyetupa ndo tunapaswa tumfuate. Kwa sababu kama tuliweza kukesha usiku kucha na hatukupata kitu, leo hii tutaenda kubaki tunang'ang'ana tunamwacha huyu na alafu tukahangaika na hizi samaki na vyombo vyetu. Je, vikija vikizama, nani atatupa tena nafasi ya pili kupata? Kwa hiyo wakaona tuviache vyombo vyetu tuviringishe pwani, tuviache alafu tumfuate Kristo, baadaye tukishamsikiliza tutavirudia. Kwa hiyo Mungu anatufundisha ukifanikiwa usimwache Mungu pwani, bali mfuate Kristo alafu uvirejee mafanikio yako baadaye. Ama kama ulikuwa na sehemu ratiba unaenda, mfuate. Kama ni ibada, nenda ibada kwanza, alafu haya mambo yako utayafanya. Kwa Mungu awe nafasi ya kwanza, hivi vitu vingine uviache kwanza pwani au kando, iwe nafasi ya pili. Tumsifu Yesu Kristo.